Profesa Makame Mbarawa ameteua timu ya watu 7 itakayosimamia ujenzi wa jengo jipya la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 3 uliopo jijini Dar es Salaam baada ya timu iliyopita kufanya kazi chini ya kiwango.
Akizungumza akiwa uwanjani hapo, Profesa Mbarawa amesema timu hiyo inayoongozwa na mhandisi Julius Ndiamukama kutoka wakala wa barabara nchini TANROADS imeanza kazi rasmi hii leo.
Wakati huo huo, shughuli za ujenzi wa jengo jipya la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam zimeendelea kama ilivyoagizwa na Rais Dr. John Magufuli wakati wa ziara yake ya kushtukiza hapo jana.
Mkandarasi ambaye ni kampuni ya BAM International ya Uholanzi na mhandisi mshauri kampuni ya S ya Misri na wafanyakazi walioajiriwa katika mradi huo wamemshukuru Rais Magufuli kwa hatua alizochukua kuwezesha kazi ya ujenzi kuendelea.
850 persons that signed in the biometrics in the gates.
Toka moyoni kwa mimi nimefurahi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu kutoa tamko kwamba kazi iendelee, kwa sababu kwa muda mrefu tulikuwa tuna wasiwasi sana yani.
Yaani baada ya jana Mheshimiwa Rais, kwa sababu tulisimamishwa kazi na sisi ndo tunategemea yani kipato chetu tuingize kwa kazi hii, kwa tulijisikia vibaya. Lakini baada ya kusema kutoa tamko kwamba watu wote waje kazini, basi tulijisikia furaha sana yani.
Ziara yake kwenye mradi huo, Rais Magufuli alielezea kusikitishwa na utekelezaji wa mradi huo uliopangwa kugharimu shilingi bilioni 560, kiasi ambacho amesema ni kikubwa ikilinganishwa na jengo linalojengwa.
Tukiachana na